Baba Paroko kama alivyotoa utangulizi amewathibitisha kabisa kwamba hawa 76, sio? Mko 70 na ngapi? Na 77, 76? 76. Amewathibitisha Baba Paroko kwamba mnafaa, mnahitaji kupata sakramenti hiyo, mmeshakomaa Kikristo, sio? Na wazazi wenu je, wamewathibitisha? Wakawafundisha kabisa kabisa? Bali niwe karibu na ninyi ili nijifunze kwenu jinsi mlivyothibitishwa. Wazazi wamewathibitisha, lakini wamewafundisha kweli? Waliofundishwa na wazazi wanyoshe mikono. Mbona unawaangalia mwenzako? Wewe hapo ulivyo, wewe kama wewe, nyoshe tu mkono. Alafu utatushirikisha umejifunza nini kwa wazazi. Wazazi wamekufundisha nini? Irene.
Wazazi wamenifundisha kuwa mwema na kuwa imara katika kanisa takatifu Katoliki na la mitume, na kuwa mwema na kujifunza mambo ya kanisa
Mambo gani kwa mfano? Tushirikishe sasa, ndio tunataka kutushirikisha. Kwa sababu ukisema hivyo hata wale ambao si Wakatoliki, ambao si Wakristo wanawafundisha watoto wao hivyo, wawe wema, wawe wana binadamu.
kama kuwaheshimu wazazi na kuwaheshimu wakubwa,
Katika kanisa.
kuwaheshimu askofu,
Katika kanisa. Katika kanisa. Mambo gani wamekufundisha?
kuwa msikivu katika kanisa.
Sawa, lakini mambo gani ili uwe msikivu unafanyaje? Hewani tu. Haya. Ngoja mwingine ajaribu. Nani mwingine? Wameisha, naona wazazi. Waliofundisha na wazazi, naomba mnyoshe mkono. Haya, wengine wameshapotea.
Kupata sheria za misa takatifu.
Sheria za kanisa takatifu zikoje? Ni zipi hizo?
Kuwa msikivu kanisani
Yaani wazazi hao kila asubuhi wanasema wewe msikivu kanisani, kesho kutwa tena msikivu kanisani.
na kuhudhuria misa.
Sasa usikivu unakujaje? Kivipi yani kivipi?
Kwa kuhudhuria misa takatifu.
Kwa hiyo kila siku wanasema nenda kwenye misa, uende misa, uende misa, kila siku ndio wanafundisha hicho tu. Mambo gani waliokufundisha? Wao wazazi hamna sira basi nyie. Wewe unataka kusema? Nani mwingine? Haya. Wazazi wamekufundisha nini?
Wamenifundisha kuhusu kuheshimu kanisa na sheria zake.
Sasa mbona mnaongea tu hivyo hivyo kuhusu kuheshimu, kuheshimu, kuheshimu? Nini walichowakufundisha? Nini? Kwa mfano katekista amekufundisha kuheshimu?
Hapana.
Sasa useme sasa wamekufundisha nini?
Katekista
Siongelee katekista, wazazi.
wametufundisha kuhusu amri za Mungu na kuziheshimu.
Amri za Mungu toka mwanzo wakati tunaanza mafundisho ya kipaimara mpaka leo ni amri za Mungu tu.
Hapana.
Sasa useme sasa.
Amri za Mungu, amri za kanisa na maana ya Biblia.
Maana ya Biblia tu. Kwamba Biblia ni neno la Mungu basi. Ila usiiguse. Mwingine nani? Alitaka kunyosha lakini naona anakataa. Wewe unataka kunyosha? Agnes, unataka kunyosha? Wazazi muwe na muda kwa watoto wenu kuwafundisha yanayotakiwa. Kwanza, nguzo moja ya imani Katoliki ni ipi? Nguzo ya kwanza ambayo ni muhimu ya imani Katoliki ni maandiko matakatifu. Kusoma na watoto maandiko matakatifu na kutafakari nao ili yaweze kuwasaidia, kuwalea. Kwanza ninyi kama wazazi pamoja na watoto wenu na familia yenu, Tafakari neno la Mungu. Kwa sababu mwisho wakati Baba Mtakatifu Francisco alitangaza rasmi Dominika ya tatu ya mwaka ni Dominika ya neno la Mungu, kuonyesha umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Asome neno la Mungu. Wengine hawajui kusema kitabu cha Mwanzo kiko agano gani. Mwingine anaweza kusema agano jipya. Neno la Mungu. Nguzo ya pili, Ekaristi Takatifu. Nguzo ya pili, kwamba tunaamini kwamba Yesu yuko kati yetu katika maumbo ya mkate na divai, yuko kati yetu. Tunaposoma Injili ya Mathayo katika kati ya yale aliyoahidi, Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 20, anasema nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Yupo nasi Yesu wa Ekaristi Takatifu. Sasa jamani, nani anafahamu kanuni ya imani? Kanuni ya imani tumewahi kuisikia. Inasaliwa lini? Kanuni ya imani inasaliwa wakati gani? Wapi? Simama kwa huyo onekana.
Pale
Ona?
padri anapokaribia kugeuza mkate na divai.
Pale padre anapokaribia kufanyeje?
Kugeuza mkate na divai.
Kwanza misa takatifu ina sehemu kuu ngapi? God love. Mlowe.
Mbili.
Moja. Haya, Emmanuel. Misa takatifu ina sehemu ngapi?
Mbili.
Moja.
Agano Jipya. Agano Jipya.
Na?
Agano Jipya.
Agano Jipya tena. Misa takatifu na Agano Jipya na? Ina sehemu ngapi?
Mbili.
Moja. Kwani mara ya kwanza kuhudhuria misa jamani? Mara ya kwanza au mnahudhuria nyinyi? Wasaidie basi.
Ina sehemu kuu mbili, nazo ni liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi.
Sehemu mbili. Na liturujia ya neno inaishia wapi katika misa takatifu? Kwa sasa hizi tumemaliza liturujia ya neno, tunaanza liturujia ya Ekaristi takatifu.
Kwenye sadaka.
Nani mwingine? Leo maswali magumu mbopo eh? Bikira Maria mama wa Mungu.
Kwenye vipaji.
Kwenye
Vipaji. Vipaji.
Vipaji.
Ndio.
We. Watu mpe yule. Naomba mpatie huyo huko nyuma. Hata kwa amenyosha. Amekimbia.
Kwenye Injili.
Naomba nipe na mic. Liturujia ya neno
Liturujia ya neno huishia padri anapogeuza mwili na damu
Sasa kishageuza tayari liturujia ya neno jamani. Liturujia ya neno inaisha na sala za wafu tena. Sala za waumini, sala za unapoanza matoleo tayari unaingia kwenye liturujia ya Ekaristi. Sawa jamani? Kwa hiyo katika ile kuna vile vile baada ya mahubiri kuna kanuni ya inaanzeje? Kanuni ya imani inaanzeje? Kanuni ya imani huwa inaanza namna gani? Nani anaweza kaanza sasa kanuni ya imani, maneno ya kwanza?
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu
Nasadiki kwa Mungu Baba Muumba wa alafu kwani nimesema wote mseme mmoja mmoja
na vitu vyote vinavyoonekana.
Ndio. Lakini inayofuata ni kusadiki kule. Baada ya kusadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, alafu nasadiki kwa
Na vitu vyote vinavyoonekana.
Nasadiki kwa Bwana mmoja, Bwana mmoja na ambaye ni, alafu nasadiki tena kwa wewe unakimbia huko
Kanisa Katoliki.
Kwa Roho Mtakatifu. Si ni utatu jamani? Baba Mwenyezi, Bwana mmoja Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, alafu nini? Kanisa. Kanisa lina alama ngapi? Clara, alama za kanisa mnazifahamu? Leo pagumu hapa eh? Mlijiandaa yale maswali
Kuna alama nne.
Nne. Moja.
Kanisa ni moja, kanisa ni Katoliki, ni la mitume na la kimisionari.
Wewe. Moja.
Takatifu, Katoliki, la mitume na la kimisionari.
Wewe la mitume, wewe ishi hapo. Kanisa ni moja, takatifu, Katoliki, la lazima liwe la kimisionari huko hako kanaongezwa, lakini ni hiyo alama hizo ziko alama. Haya, sakramenti ambazo zinaacha alama ya kudumu kwa muumini ni sakramenti zipi? Alama ya kudumu kwa muumini unapobatizwa tu au batizo au unapopata nini na nini, inaacha alama ya kudumu. Ni sakramenti zipi? Mpe jamani mwenzenu.
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu.
Sawa kabisa, mpige makofi huyu mtu amepata hiyo. Daraja takatifu ina ngazi ngapi?
Ina ngazi tatu:
Moja.
Umisionari,
Umisionari tena. Ulipata kwamba ni tatu kweli, ina ngazi tatu. Lakini ni zipi hizo?
upadri,
Sawa, lakini uanze unaenda hivi. Ushemasi,
ushemasi, upadri na kimisionari.
Nani mwingine anaweza kujibu? Christopher.
Ina alama tatu: ushemasi, upadri na uaskofu.
Ngazi moja. Ndiyo. Sakramenti za huduma ni zipi? Sakramenti za huduma. Naomba mpatie yule.
Sakramenti za huduma ni ndoa takatifu na daraja ya mapadri.
Nini?
Ndoa takatifu na daraja ya mapadri.
Sio daraja takatifu la mapadri ndio likoje sasa?
Ndoa takatifu na daraja takatifu ya mapadri.
Sio la mapadri. Daraja takatifu ni daraja takatifu. La mapadri wako wapi sasa?
Ndoa takatifu na daraja takatifu.
Hizo mbili hizo. Sawa jamani? Sasa sema daraja takatifu la mapadri, lingine sio la mapadri, lingine la nani sijui. Daraja takatifu ni daraja takatifu. Sawa jamani? Umeelewa eh? Nyie mmepata sakramenti ngapi mpaka sasa? Method.
Sakramenti mbili na hii ikiwa ya tatu.
Kwani ya pili ya tatu umepata?
Bado.
Hii unayosema ya tatu umeshaipata. Sakramenti mbili ulizopata ni
ubatizo na Ekaristi Takatifu.
Basi. Mwingine atakayejibu? Yeye amepata sakramenti ngapi mpaka sasa? Huyo hapa na wewe umejibu sana.
Nimepata sakramenti mbili.
Moja,
ubatizo, Ekaristi Takatifu.
Amejibu vile yeye. Agnes, naomba mpe Agnes huyo.
Tumepata sakramenti tatu.
Moja,
ubatizo, Ekaristi Takatifu, kitubio.
Hamjaungama mlipokuja hapa? Sasa mbona mnasema mbili? Inaonekana wengine hawajaungama eh? Mmeungama? Nayo ni sakramenti. Sasa mbona mnasema mbili? Haya, mmepakwa mafuta mara ngapi katika sakramenti hizo mlizopata? Lea.
Mara moja.
Mafuta gani?
Kristo.
Krista. Margaret.
Mara moja.
Mafuta gani?
Ya Krisma.
Katika sakramenti gani?
Ya ubatizo.
Ya ubatizo.
Ndio.
Haya, ni mara moja eh? Umepata mara moja tu. Kuna mafuta aina ngapi katika kanisa Katoliki?
Tatu.
Tatu. Nayo ni
mafuta ya ubatizo, mafuta
ya ubatizo ndio yakoje eh?
Mafuta ya katokomeni.
Wewe ongea vizuri.
Mafuta ya katokomeni.
Mafuta ya katekumeni.
Mafuta ya Krisma.
Mafuta ya Krisma.
Mafuta ya mpako wa wagonjwa.
Mafuta ya mpako wa wagonjwa, sio? Ndio hivyo eh? Mafuta ya katekumeni mnapakwa lini? Bado hamjapakwa, sio? Mmeshapakwa au mmepakwa? Mmeshapakwa? Katika sakramenti gani?
Ubatizo.
Kwa mbona mnaambia mmepakwa mara moja, sio? Kwenye ubatizo ya Krisma au? Na ya katekumeni mmepakwa? Mmepakwa hamjapakwa? Kwa hiyo mmepakwa mara ngapi sasa? Mara moja, mara mbili? Wanaosema mara moja onyeshe mikono. Wako wapi wanaosema mara moja? Wanaosema mara mbili onyeshe mikono. Haijulikani. Mmepakwa mara mbili, mara moja. Kwa mafuta ya katekumeni bado hamjapakwa, sio? Mmepakwa, hamjapakwa? Nani aliwabatiza? Eh? Bado hamjabatizwa? Aliyewabatiza kuwapaka mafuta ya katekumeni? Aliwapaka? Sasa mmepakwa mara mbili, mara tatu, mara moja. Haya. Margaret, hebu tueleze vizuri.
Ametupaka mara mbili hapa kwenye paji la uso.
Haya, hapa aliyopaka ni mafuta gani?
Ya Krisma.
Alafu ya hapa?
Ya katekumeni.
Kwa umepakwa mara mbili?
Ndio.
Waliopakwa mara mbili wanyoshe mikono. Hata wewe mwenyewe unyoshe tena. Waliopakwa mara moja wanyoshe mikono. Hapa bwana wewe, mafuta ya yaani mpaka sasa kwenye sakramenti ya kipaimara ya nani ya ubatizo, katika sakramenti ya ubatizo unapakwa mafuta ya katekumeni na mafuta ya Krisma. Kwa hiyo mafuta ya katekumeni, ya Krisma, kwa mpakwa sio mara moja, mara mtakapoulizwa tena siku nyingine msiseme mara moja, umesikia? Ni mara. Haya.
Samson alikuwa nani? Sara. Samson alikuwa nani? Sara. Swali gumu eh? Mwali linaulizwa kila siku, nijua kwamba mtajibu kirahisi. Gloria. Samson alikuwa nani?
Mtume.
Alikuwa mtume. Bwana, hiyo lazima wajibie katekisa wenu. Sasa hizi si
Alikuwa Mwisraeli shujaa
Mwisraeli shujaa. Nani sasa? Wewe kumsikia lakini
aliyempanua simba mdomo.
Utajibu? Eh? Yupi?
Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu.
Ah, we mnapiga makofi tu. Alikuwa mnadhiri wa Mungu maana yake nini? Samson alikuwa mwamuzi. Alikuwa kati ya waamuzi Samson alikuwa mmoja wapo. Kuna Samson, kuna Gideon, kuna Deborah, kuna Jefta. Wote hawa ni tunasoma katika kitabu cha kitabu gani? Sasa wazazi wanaanza kusema sema huko. Mimi nawauliza hawa, katika kitabu gani? Katika kitabu cha Waamuzi. Sawa eh? Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi?
Musa.
Musa, sio? Kweli ni Musa aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi. Sasa jamani, tuko katika nchi ya ahadi hapa. Ni Musa. Recho.
Yoshua.
Joshua. Sawa jamani. Alikuwa nani? Msiseme alikuwa Musa. Haya, swali lingine kwa Sara. Sara alikuwa nani? Sara alikuwa nani? Wewe ni Sara? Sara alikuwa nani?
Sara alikuwa
Haya, umechukua jina hilo, shauri yako. Nani anajibu? Haya.
Sara alikuwa mke wa Abrahamu.
Alikuwa mke wa Sara alikuwa mke wa, na alikuwa mama wa nani? Sara alikuwa mama ya nani?
Samson.
Sara alikuwa mama wa nani?
Isaka.
Simama kuone sasa.
Isaka.
Alikuwa mama wa Alikuwa mama wa Isaka.
Isaka.
Mke wa Isaka alikuwa nani? Clara.
Alikuwa Rebeka.
Rebeka. Watoto wa Rebeka walikuwa nani na nani? Watoto wa Rebeka walikuwa nani na nani? Clara.
Esau na Yakobo.
Esau na Yakobo. Wake za Yakobo walikuwa nani na nani? Wake za Yakobo. Recho yuko wapi? Nimemwona Recho sehemu fulani. Haya, Recho. Wake za Yakobo walikuwa nani na nani? Sasa Recho alikuwa nani? Recho mmoja wapo. Lea na sasa mbona ni Raheli au sasa Raheli ni sawa tu. Ni Recho na watoto wa Recho ni nani na nani? Au watoto wa Raheli walikuwa nani na nani?
Watoto wa Raheli walikuwa nani na nani? Yusufu na Benjamin. Hamkuwa mnajua, mjue. Na baba yake Daudi aliitwa nani? Yese. Nani alimuua Goliati? Yako ndio mnakajua eh?
Daudi.
Daudi. Aliyempaka mafuta Daudi alikuwa nani?
Samueli.
Samueli. Wazazi wa Samueli waliitwa nani na nani? Eh? Hana na Elikana. Hana na nani? Na Elikana. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje? Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje? Hey, nyie watu nyie. Katekisa. Katekisa vipi bwana? Woga anamuogopa nani hapa? Unaogopa wengine wanajibu wao.
Injili ya Mathayo.
Injili ya na kitabu cha mwisho cha Agano Jipya kinaitwaje? Unasema waoga, waoga naogopa nini? Tuone method eti. Wewe unaniogopa mimi?
Hapana.
Sasa jibu sasa. Kitabu cha mwisho cha Agano Jipya?
Kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha kuna injili ngapi katika Agano Jipya?
Injili tatu.
Tatu. Moja.
Mathayo, Luka na Yohana.
Kwa Marko haipo.
Marko.
Eh? Injili ziko ngapi katika Agano Jipya?
Injili iko moja ila na wainjilishi wanne.
Wainjili wanne, injili ambao ni wainjili ni nani na nani?
Mathayo, Marko, Luka na Yohane.
Wanne hao jamani, mjue hivyo sawa eh? Katika adhimisho la sakramenti ya kipaimara, mapadri wanavaa mavazi ya rangi gani? Ana.
Nyekundu.
Nyekundu. Ni sawa au si sawa? Tupo katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa saa hizi? God love.
Mwaka C.
Mwaka C maana yake nini? Ndio kipindi gani cha mwaka wa kanisa?
Mwaka C kipindi cha kawaida.
Tuseme tu kipindi cha kawaida ni kipindi cha mavazi ya rangi gani yanavaliwa katika kipindi cha kawaida? Mekundu,
Kijani.
Kijani. Sawa eh? Mavazi ya katika adhimisho la kitubio, sakramenti ya kitubio, mavazi gani yanavaliwa?
Meupe na kijani.
Meupe na kijani.
Mavazi meupe na zambarau.
Nyeupe na zambarau.
Mavazi ya rangi ya zambarau.
Zambarau, sawa eh? Mpaka wa wagonjwa. Margaret.
Mavazi meupe.
Mpaka wagonjwa.
Mavazi ya njano.
Mavazi ya njano mpaka wagonjwa.
Kijani.
Mbona mnabahatisha tu?
Mavazi ya zambarau.
Zambarau. Sawa eh? Mavazi ya zambarau. Sasa niishie hapa, lakini katekisa Wana kazi, siseme kwamba wanauoga, sio uoga. Wafundishe Bwana. Wafundishe liturujia, wafundishe sakramenti. Ujue kwamba mwisho wakati vile vile baada ya sakramenti ya kipaimara kuna mafundisho baada ya sakramenti ya kipaimara. Wabrasha watoto hao. Oh, kama hivi kuna ukimya ukimya hivi haileti alama nzuri. Sasa katekista, parokia yenu ni changa. Sasa wewe kesho na kesho kutwa hawa ndio watakuwa makatekista hawa. Kwa hiyo kazana ndugu yangu. Uko peke yako? Ukazane sasa wafundishe. Washike vizuri, sawa? Unanyi mjifunze vizuri, sawa eh? Bibi nani ana Biblia nyumbani anyoshe mkono. Mwenye Biblia nyumbani anyoshe mkono. Sasa mmeweka kabatini au mmeweka wapi? Mnasoma? Si kweli, mbona mmeshindwa maswali mengi tu? Mpaka Samson mnashindwa kumjua. Mjifunze vizuri, sawa eh? Tutakutana sehemu fulani tena, sawa eh? Haya, tumsifu Yesu Kristo.